Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So mnachotakiwa kufanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana ni kutokana na tabia za mama yake Diamond Platnumz, ambapo watu bwana wameweza kusema vitu vingi sana, lakini Karima Stone ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusema kwamba mliozaa mtuweke sawa hapa, hivi kweli mimba ya miezi 9 unaenda disco kweli? Mama Dangote mitano tena. So hapo ndivyo ilivyotokea, ambapo Mama Dangote aliweza kutuma picha ambayo alikuwa anaonekana akiwa na mjamzito, lakini pia aliweza kudondosha caption ambayo ilikuwa inasema kwamba Happy Women's Day Sandra, nikiwa na mimba ya miezi 9 ya Esma Platnumz, kitambi mpaka kimeenda upande, hapa nikiwa disco. Anasema hapa nikiwa disco Mbowe, ikabadilishwa jina ikaitwa Billicanas. So bwana, watu wameweza kujiuliza kwamba inawezekanaje kwamba Bi Sandra wakati yeye eti yuko na mimba ya miezi 9, lakini hapo hapo alikuwa na uwezo wa kwenda disco. Na hapo ndipo ambapo utaona Bi Sandra ni mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa ni watundu sana, lakini mmoja kati ya mabinti ambao walikuwa wakipenda sana viwanja. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Bi Sandra the way ambavyo yupo, lakini lazima tuuelewe kwamba Bi Sandra ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya yote hayo kwa sababu ya yeye mwenyewe, na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Bi Sandra ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vyema sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiua sana. So bwana, Bi Sandra ni moja kati ya watu ambao siku zote angeonekana na mambo ya kisasa na mambo ya nini, kumbe bwana unaweza kuona kabisa Bi Sandra ni moja kati ya piskali ambazo zilikuwepo kwa zama hizo hapo. So Bi Sandra ni moja kati ya wamama ambao asingeweza kuogopa hata kuonyesha mahusiano yake dhahiri, hata kama watu wangeweza kusema kitu gani, bali Bi Sandra asingeweza kujali wala asingeweza kumwogopa mtu yoyote kuweza kufichua kitu chochote ambacho kingeweza kuhusu mahusiano yake. Lakini hapa watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Bi Sandra ni moja kati ya wanawake ambao ni majasiri sana, lakini pia wamekuwa wakijiamini kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yake, na ndio maana always amekuwa hababaishwi na mtu yoyote, bali aliendelea kufanya kila kitu ambacho yeye amekuwa akiamini kwake akikifanya basi kingeweza kuwa, lakini pia kisingeweza kuwa, kingekuwa kwa upande wake, lakini pia asingetaka mtu yoyote aweze kumwingilia katika maisha yake wala katika maamuzi yake, bali Bi Sandra Mama Dangote atabaki vile vile kama alivyo. So bwana, baada ya sakata la Diamond Platnumz, lakini pia likimhusisha yeye pamoja na wazazi wake, nikimaanisha baba yake, basi Bi Sandra ni moja kati ya watu ambao wameweza kufufuliwa makaburi mengi sana, lakini pia kukionekana kuna vitu ambavyo havipo viko tofauti sana, na ndio maana umeweza kuona the way watu ambao wamekuwa wakiongea, the way watu ambao wamekuwa wakireact ni very very seriously issue, na kila mmoja ameweza kuliona hilo hapo. Na hilo hapo linatokea kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni star na kila mmoja lazima angeweza kumfuatilia tu at any situation. So unaweza kuona the way ambavyo Bi Sandra, Mama Diamond Platnumz amekuwa akionekana katika vitu tofauti tofauti, lakini pia watu wengi wamekuwa wakisema vitu vingi sana kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akiishi, lakini pia ambavyo yeye amekuwa akibehave, basi kila mmoja angeweza kumfuatilia tu kwa sababu wabongo tunajijua wenyewe. So bwana, tumeona kabisa Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wapo King Kiba na huwezi kumwambia chochote kile kutokana na kimusic, pindi tu ambapo wao kama wao basi wangeweza kumsupport Alikiba at any situation, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Alikiba amekuwa akikifanyiwa na Mwijaku, na yote ni kwa sababu tu vile ambavyo Mwijaku yeye ameamua kuwa upande wa Alikiba, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So ni kitu kikubwa sana na unaona kabisa Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiponda sana upande wa WCB na amekuwa akionekana kabisa dhahiri kutopenda chochote kile ambacho wamekuwa wakifanya WCB, whatever the case, wangeweza kufanya kitu kizuri ama kibaya, lakini yeye bado angeendelea kuweza kuponda tu, ambapo jana tuliona kabisa Alikiba aliweza kuachia nyimbo yake ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Infidele. Tumeona kabisa bwana Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunguka vitu vingi sana kutokana na ile interview ambayo aliweza kufanyiwa pale Amplifier, nikimaanisha Clouds FM, ambapo aliweza kujibu maswali mengi sana kutokana na kila kitu ambacho ameweza kuulizwa. Na pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kusifiwa sana na Mwijaku, the way ambavyo amekuwa akihandle, lakini pia vile ambavyo amekuwa akiface maswali ambayo amekuwa akiulizwa, basi kwake ingeweza kuwa vizuri sana, lakini pia kungeweza kumpa sifa kubwa sana na kila mtu angekuwa upande wa Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao bwana hawanaga zengwe, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na vocalist kubwa sana na vocalist kali sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kiwavutia sana mashabiki wa Alikiba na wakiamini kabisa wana msanii bonge moja la msanii ambaye basi ungeweza kumweka katika nyimbo yako, basi ungeweza kujua kabisa nyimbo hiyo hapo ingeweza kufanyiwa maonyama kabisa. Na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana ni Mwijaku. So bwana, kila mmoja amekuwa akijua ni jinsi gani ambavyo Alikiba amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa nyimbo nzuri sana ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Infidel, lakini ikiwa ina maana moja tu ya kwamba mtu fulani ambaye kama vile anatangatanga kwenye mapenzi yake, lakini pia kama vile haeleweki, lakini pia ameweza kuonekana the way ambavyo amekuwa na sauti nzuri, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile ambavyo Alikiba amekuwa akiimba. So kila mmoja amekuwa katika upande wa Alikiba kwa vile ambavyo amekuwa akionekana akimaintain game yake, lakini pia akionekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishaulika, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana katika industry, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuendelea kufanya vizuri, lakini pia wameendelea kutikisa kila pande za dunia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. So congratulations nyingi sana kwa Alikiba King Kiba, bado anaendelea kuwatuwakilisha vyema sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kile kitu ambacho nimeweza kukusanukia, kile kitu ambacho nimeweza kukuambia hapo? Ni sehemu ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, so unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni star, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bana, we are live on Trends.